Mkutano huu kwa kawaida huwakutanisha maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi ili kujadili masuala muhimu ya kisera na kioperesheni kwa lengo la kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Wajumbe wa mkutano huu huweka pia mikakati inayosaidia utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Polisi.
Napenda kulipongeza Jeshi la Polisi nchini kwa kuandaa mkutano huu wenye kauli mbiu isemayo amani, utulivu na usalama kabla, wakati na baada ya Uchaguzi Mkuu 2025 ni jukumu letu sote. Kama ilivyokuwa katika chaguzi zilizopita, jeshi letu la polisi linao wajibu wa kuhakikisha amani, utulivu na usalama katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Na litafanya hivyo kwa kuchukua hatua za kisheria na kwa kutumia mamlaka yake kwa mujibu wa sheria kukabiliana na viashiria vyote vya uvunjifu wa amani wakati wote.
Hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya watu walioanza kutoa maneno yanayoashiria uchochezi na uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambayo imepewa dhamana ya usimamizi wa sheria za nchi na usalama wa raia na mali zao, inaendelea kuchukua hatua stahiki za kisheria dhidi ya watuhumiwa hao na imekuwa ikitoa miongozo na maelekezo kwa Jeshi la Polisi na vyombo vyote vya usalama vya wizara hii kuhakikisha kuwa nchi yetu inaendelea kuwa katika hali ya usalama.
Napenda nichukue fursa hii kukuhakikishia kuwa Jeshi la Polisi limejipanga vyema na kuhakikisha uchaguzi mkuu ujao unafanyika kwa amani na tulivu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, shughuli yoyote kubwa na muhimu ni lazima iwe na mipango mahususi, lazima iwe na mipango iliyopangiliwa kwa ajili ya kwenda kuitimiza shughuli hiyo kwa umakini mkubwa.
Napenda kutoa wito kwa Jeshi la Polisi, wananchi na wadau wengine wa uchaguzi kuzingatia mambo yafuatayo. La kwanza ni kuimarisha ushirikiano na wadau wote wa shughuli za uchaguzi. Jeshi la Polisi lina wajibu wa kuhakikisha amani, utulivu na usalama wakati wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Uchaguzi huu unahusisha wadau wengi wakiwemo wananchi, tena wenye itikadi mbalimbali za kisiasa, wagombea wa nafasi mbalimbali, iko Tume Huru ya Uchaguzi, viongozi wa dini na mila, lakini pia wapo wanaharakati pamoja na waangalizi wa uchaguzi wa ndani na nje ya nchi. Sasa ili kufanikisha jukumu hili, ni muhimu Jeshi la Polisi kuimarisha ushirikiano wa karibu na wadau wote wa uchaguzi.
Kwetu Jeshi la Polisi tumejipanga, tuna mikakati, tunakutana, tunaongea, tunajadiliana. Hatuendi vitani, lakini tunakwenda kusimamia usalama, tunakwenda kusimamia amani, tunakwenda kusimamia utulivu wa taifa letu kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu.